Hapa sijaionekana.
Eh, umesema upige red uni outshine.
Eti?
Saitani.
Bro.
Pige red uonekane wake.
Ah.
Uko na roho mbaya. Eh? MC Blade. Ni njaa unasikia ama nini?
Kaka bwana, siku mingi bwana, mambo yamekuwa mengi.
Unajua mimi hata mambo ya Samia imenichokesha.
Samia alikuwa sworn in
Hii Afrika ni kama tunaenda mbele tunarudi nyuma. Tunaenda one step tunarudi 20 step nyuma.
ahead.
One step mbele 20 steps, ni kama shetani alituamulia
Lakini unajua Tanzania haikuangi ndani ya Afrika. Tanzania ni kijiji tu fulani.
kijiji fulani ndani ya East Africa.
Ya, unajua Tanzania na mambo yao mingi ni copy paste.
Wanakopi, wanapesti.
Wana copy na kupaste. Yeah, so
Jana nilisikia kuna lawyer fulani anaitwaga, huyu lawyer anaongeaga mambo za politics akichambua, anaitwaga nani? Nimesahau jina yake, nitakukumbusha.
Huyu Mkenya huyu.
Yeye Mkenya. Msapere fulani hivi. Mkubwa. Alikuwa anasema unajua sisi kama wana East Africa itafika mahali itabidi tushikane tuandamane kama kitu kimoja. Na akasema in law,
Yani kwa sheria.
kwa sheria,
Unajua in law pia inaweza kuwa shemeji.
kwa sheria, kisheria East Africa tulishakuwa nchi moja.
Kisheria.
Unaona siku hizi wanawekaga wimbo wa taifa alafu wanaweka East African.
Alafu anaweka East Africa anthem.
So kisheria East Africa ni nchi moja, na itafika mahali tuamue basi hao marais wote hatuwataki, tufutilie mbali mambo ya Kenya, Uganda, Tanzania, sijui Burundi, Rwanda, tufungue mipaka, mambo ya sijui passport nini hakuna, watu waoane, tuchafue muji.
Tukuwe na rais mmoja. Tufungue mipaka. Watu wafanye biashara, watu waoane.
Ndio hii mambo ishe, sababu hata afadhali tuanze sasa kingdom, tukue na king, tuachane na hii mambo ya president na nini na nini, unaona?
Unajua Samia, tukimalizia malizia story yake, Samia atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu unaona kama jana alikuwa sworn in na alikuwa sworn in ndani ya barracks.
Kwa nini?
Umenipata? Kwa hivyo inamaanisha kwamba dignitaries ndio walikuwa pale
Waheshimiwa kadhaa, wanajeshi.
na wanajeshi. Umenielewa? Alafu ile kitu upumbavu sana wanaandika hapo eti Mama Samia alipita na kura asilimia 98. Kwa nini hao watu asilimia 98?
Asilimia 98. Wacha hata nikusaidie vizuri. Unajua ukisema 98% wanaweza kuwa ni watu wote wenye walipiga kura ni watu 1,000, alafu 98% yao 98 wa hiyo 1,000.
Hawakupiga kura.
Lakini sasa yeye alipigiwa na watu milioni 30 na nini na moja.
Nasema toke nimekata, si uniwekee hata chwani nimalizie hiyo gari.
Sawa.
Unasikia? Alipigiwa na watu milioni 31 na hata mmoja hawakumwalika aende aone mama akiwa sworn in.
Hata mmoja. Hata ule mwenye alimfanyia kampeni kwa roadshow.
Very bad. Very bad.
Kwa hivyo Samia atakuwa na wakati mgumu kwa sababu wananchi hawamtaki. Umenipata? Imedhihirika kwamba wananchi hawamtaki. Alafu licha na hiyo, wakati anachukua hatamu wake wa pili kwa ofisi, the first thing anafanya ni kuarrest Heche mpinzani.
Heche mpinzani ni deputy wa chama inaitwa Chadema.
Yani naibu wa Tundu Lissu.
Naibu wa Tundu Lissu ameshikwa leo, hawajui amepelekwa wapi. Chadema wametoa taarifa wakiambia umma, umma ni public, wameambia the public, deputy wetu Heche amechukuliwa na serikali, tujue anaenda wapi, tujue wanataka kumfanyia nini, ama wanapelekwa wafanye handshake.
Hapana.
Inaweza kuwa mama ameamua kujeni basi tuongee, tumalize, tuyamalize haya.
Lakini sasa ndugu yangu,
Hayo mimi naona ni kama mama anaweza tu surprise, huenda akakuwa the best president hiyo Tanzania ishawaipata.
but toka hapo ndugu yangu, zima hiyo kitu.
Mimi nakwambia ukweli.
Zima hiyo kitu.
Nakwambia ukweli.
Unajua Samia
Unajua hata Biblia inasema amani haipatikani ila kwa ncha ya nini?
upanga, lakini ndugu yangu acha nikwambie.
Na wanasema it is taken by
Kwa siku 5, sikiza ndugu yangu.
force.
No, sikiza ndugu yangu.
Leadership is taken by force.
Sikiza ndugu yangu. Kwa siku 5 ambao Tanzania walikuwa kwa uchaguzi, Samia alizima mtandao.
Si mlikuwa mnamsumbua wa Kenya.
Sikiza, alizima mtandao,
Watu kutoka nje wanasumbua. Unajua Tanzania ni watu watulivu.
Alizima mtandao na kazima redio mbao na akaamua kuua watu. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Anaitwa Eriko.
Siku hizi wanaita Champez.
Oh, Champez, the champion.
Wahenga walisema yaliyopita si
Si ndwele, lakini ya Wavinya
yamepita.
By the way, kabla tuanze kuongelea mambo ya Tanzania, hapa hapa mjini Kamechemka pale Mayakos.
Kamechemka. Machakos County.
Masaku pale pamechemuka.
Lakini Machakos inakuwa na vituko. Unakumbuka first governor wa Machakos alikuwa Alfred Mutua. Alfred Mutua pale mbele shuka kwenda rudi, amenyang'anywa bibi na msanii ambaye anaitwa Juliani.
Juliani. Juliani.
Governor uko na pesa ni unanyang'anywa aje bibi na Juliani?
Sasa hivi kuna scandal mbili zilitokea Machakos.
Machakos.
Scandal ya kwanza, the same same county. Last week kulikuwa na tetesi kwamba ule mtu ambaye alipatiwa kandarasi ya usafi pale county government kwa mahospitali cleaning, kwa mahospitali pale hajalipa wafanyikazi zaidi ya mwaka mmoja.
Cleaning. Sijakuelewa. Mwenye alipewa kandarasi hajalipwa ama alilipwa hajalipana?
Mwenye alipatiwa kandarasi, Mwenye alipewa kandarasi hajalipwa na county. Kwa hivyo Wafanyikazi wake hawajalipwa for one year.
So yeye hajalipwa wafanyakazi. So mwenye alipewa kandarasi ni kampuni tofauti.
Kampuni tofauti.
Inaitwaje?
Kwa mambo na usalama hatuwezi weka.
Tutatafuta tuweke hapo. Hakuna cha usalama, tutatafuta tuweke hapo.
Unasikia?
Sababu hii ni mambo ya governance. Governance hainanga kitu ya kuficha.
Na governor ameingia nyasi.
So tutaweka hapo, tutatafuta hiyo story.
Governor Wavinya Ndeti ameingia nyasi.
Kwa hiyo story.
Kwa hiyo story ameingia nyasi. Sasa jana
Sasa itabidi county ikuwe chafu sababu sasa waoshi.
Jana tena mambo imechemka. Msanii wetu Kioko.
Jana Kioko the comedian. Kioko the comedian amesema this is not a joke.
Na unajua Kioko, maisha ya Kioko ilianza hivi. Kioko alishinda pesa pale Churchill.
Kushinda aje pesa?
Umenipata?
Kulikuwa na competition Churchill.
Competition zile zilikuwa Nakuru.
Toto's Corner.
Yeah. Zile za auditions.
Oh yeah. Zenye kina Kiptabutu alienda, oh nani?
Umenipata? Ile gari yenye Kioko alifunga naye ofisi ya governor ni hiyo gari ambayo alipewa. Umenipata?
Ah, ile gari kubwa bro.
Ndio hiyo, unasikia?
Si ni kiprado fulani hivi ama ni?
Sasa wachana Prado, alipatiwa tu gari Toyota tu gari.
Oh. So alianza kwa Churchill akashinda
Umenipata? Alianza Churchill, akapewa milioni 1 na gari.
na gari.
Sasa hii milioni 1 Sasa hii milioni 1, yeye alikuwa number 1.
Na alikuwa na talent sana. Okay.
Sasa hii milioni 1 akaenda akaapply tender pale county Machakos.
So after hiyo akaenda wapi? Bwana, unasema umeanza porojo.
Si porojo ndugu yangu.
Ndugu yangu na porojo.
Sio porojo.
Hii milioni 1 kama alikuwa ndiye anaanza career. Akaingia Churchill. Wakapiga career Churchill karibu 5 years kwanza before Wavinya Ndeti akwe governor. So hii atenda ni tofauti. Unasikia? Enda usaidie huyu.
Sasa jamaa,
Wacha huyu atoke amsaidie. Si unafaa ulipe chai.
aya, wewe shuka bana, ndio ukilipa vitu zenye unalipa. Wewe ona huyu anakulipa madeni.
Mpatie simu.
Madeni zote. Simu imejaa.
Nini? Si analipa na simu. Hii leo tuko na interruption vibaya sana.
Iko sawa.
Sasa jamaa.
Sasa jamaa alipata tenda pale county government ya Machakos. Baada ya kupata tenda pale Machakos County, governor anaitwa Kioko Day.
Kioko
Kioko bwana alishona manguo bwana, akashona uniform
Uniform zinakaa kama zile za masoja wa Vietnam zile walikuwa wanapigana na Rambo huko kwa msituni.
za wafanyikazi wa county. Jana anajituma moja mbili tatu, anapiga joke suku, anapata pesa, anaweka kwa anawekeza kwa biashara.
Anaingiza kwa kampuni, anashona manguo.
Sasa jana bwana jamaa ameenda ameblock gate ya county.
Sio jana, ni juzi.
Ameblock gate ya county.
Before block gate, alikuwa ameitisha, amefuatilia pesa. Amefuatilia pesa for miaka ngapi?
2 years.
Miaka 2. Demu wako anakusalamia.
Ndugu yangu tuendelee bana.
Amefuatilia pesa for 2 years yenye alipewa tenda.
2 years anazungushwa tu, anazungushwa tu, sijui ingia hii ofisi, ingia hii ofisi, tokea huku, ingia huku, mpaka anajipata ndani ya choo, ametoka nje jikoni tena anaanza tena one.
Toka huku. Amezunguka hiyo ofisi sana.
Amezunguka ofisi. Juzi akasema enough is enough. Mi ni msanii, mnanifanya aje hivi? Akasema mi naenda, sababu hiyo 2 years amekuwa akitafuta governor, anaambiwa governor ako busy, yo ako Mombasa, sijui governors council, ako sijui wapi.
Haonekani, hayuko.
Juzi akasema enough is enough. And akaenda kufunga gate. Unajua ile Machakos County wako hiyo nini yao inaitwaga state nini, White House.
White House yenye Mutua alijenga.
Uliona vile walijenga? Mtu alijenga White House bwana.
Alfred.
Kubwa.
Na unajua Mutua unajua alijenga hiyo nyumba akadhani eti hatatoka hapo.
Nafikiria ni kwake. Unajua alijenga na akakaa 1 year.
Wakamba mlikosea nini Mungu?
So kijana comedian akaenda akakesha hapo asubuhi mpaka kesho akingoja Wavinya. Kumbe Wavinya hapo na tunnel huko nyuma anapitiaga. Hao ni Wavinya akiingia ofisi.
Nini, ameweka parking basement. Anachomoka kama ameenda.
Akaamua sasa Kioko akaamua acha tuende kwa mtandao sasa. Hii is too much. So ameandika kwa mtandao, watu wamepepeta Wavinya, wameshuka na yeye. Sasa nikuulize. Unaweza blame Wavinya ama ni Kioko kufuata the right channels ama
Kitu moja ambao inafaa ujue kwamba kwanza, unajua leo imedhihirika wazi kwamba Kioko alideliver uniform kwa sababu ndio zimetumika kwa hafla ya county.
Leo walikuwa na nini?
Umenipata?
Walikuwa na youth empowerment.
Ndio hiyo. Na wakavaa zile uniform za Kioko.
Sasa youth empowerment na hutaki kulipa youth. Hutaki kulipa youth mmoja amefanya kazi.
I think unaona story mingi za county zinakuwaga na macartels wengi sana. Unapata hata Kioko ni sio the owner wa hiyo tenda. Yeye alipatana na mtu mwenye alichukua tenda juu jamaa hakuwa na pake akabroke hiyo tenda. Unajua mambo ni mingi hapa county. Chini ya carpet mambo ni mingi.
Lakini Kioko alitoa receipts.
Alitoa receipt.
Akaweka mtandao pa sababu ofisi ya governor walikuja wakatoa nini statement, wakasema sisi hatujui Kioko, hatujawahi fanya biashara na huyu mtu nini nini. After hapo Kioko akakasirika akatoa receipts. Pa ndo hizi zenye tulisign.
Or contract.
Contracts na agreements.
Alitoa contract na agreements kila kitu.
Sasa unaona. So huwezi sema ati si Kioko alifanya hiyo kazi. Mi shida yangu na Kioko ni unakumbuka siku ya maandamano ya Gen Z? Watu wamesukuma, wamesukuma, wamesukuma. Ilifika mahali Kioko tu asubuhi ameamka akaandika kwa mtandao huko kwa nini, kwa X. Ati hii sasa hii maandamano imechokesha. Wacheni sasa tupumzike kidogo, tutarudi tena. Lakini sasa yeye anataka sasa watu waende waandamane kwa sababu yake amenyimwa tena.
Yake.
Na hiyo ndio vitu zenye watu walikuwa wanapigania.
Haki ambazo Gen Z walikuwa wanapigania.
Sasa zile haki zenye watu walikuwa wanapigania yeye akarabish. Sasa ndio anatamani saa hii watu watoke kwa street wampiganie yeye.
Waandamane na hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
So sijui wewe unaona Kioko atulie ama angoje Wavinya amalize time yake.
I think ile kitu ambayo Kioko afanye, unajua Chipo. So unajua Chipo?
Chipukizi.
Chipukizi anakuwaga MC wa State House. Kioko na anatoka Ukambani.
Na anatoka huko.
Kioko atafutane na Chipukizi, waitane meeting, waongee Kikamba. Umenipata? Wakishaongea Kikamba yao safi, waandamane.
No ba?
At least unajua Chipukizi amekaa kwa hizi maranks, anajua protocol nini na nini, atamuadvise nini na atampeleka mpaka kwa governor. Na mimi natumai chini ya uongozi wa Rais William Samoei Ruto, kijana wetu Kioko atapata haki yake.
Wanasema Wavinya anasema hiyo ni politics, anatumiwa na politicians kumwangusha.
Na si alipe pesa basi.
Na Kioko anasema yeye si politician, yeye ni kijana anajaribu kujiinua.
Alipe pesa. Umenielewa?
Alipe pesa. Wavinya lipa Kioko pesa yake tafadhali.
Alipe pesa. Wavinya,
It makes no sense.
usituambie hapa yaliyopita si ndwele. Hapa ya ndwele yatakundwela.
It makes no sense sababu hii Kenya watu wanaumia, hakuna kazi, hakuna pesa.
Watu wanateseka, hakuna doo bwana.
Unaona Eric Omondi ameenda akatafuta, kuna mama aliimba songs fulani za kitambo za Kijaluo. Hatari.
Zile mahimu za kitambo.
Zimetrend, yani ndio zinaimbwa kwa church zote huko Nyanza. Lakini wa mama alikuwa anaishi maisha mbaya sana.
Maisha duni.
Sijui Eriko alimpata aje. Akatuonyesha huko kwake. Eriko anafanya kazi poa by the way.
Eric Omondi.
Akatuonyesha huko kwake. Mother anaishi kwa nyumba fulani hata ieleweki.
Lakini nikuulize swali.
So waje nimalize ndio niulize swali. So Eric Omondi aliamua kumchukua sisi kwa sisi hiyo yake. Watu wakamchangia kidogo. But since ni msanii, okay, Eriko anataka kumuundia hao. Basi Eriko ameamua. Eriko amesema amfanyie concert. Eriko anamfanyia concert ya comeback. Sababu ule ni star. Nyimbo zake hakuna mtu ajui. Hakuna mtu ajui. So Eriko anamfanyia concert ya comeback, washaanza kupanga Kisumu.
Mikakati.
Sijui itakuwa tarehe ngapi, but already nimeona wako kwa ground kwa stadium na amealika wasanii wote wakubwa wakubwa wa Kijaluo na I think pia wa Nairobi, mabeste zake.
Wa Kijaluo.
Ulize swali yako.
Eriko, hii pesa Eriko anatoa wapi?
Si anachangisha?
Unajua Eriko inaweza kuwa pia njia nyingine ya kitega uchumi.
Aje ndugu yangu.
Wewe unakumbuka wakati wa ule kijana Homa Bay?
Yupi?
Ule aliyeuawa kwa polisi, ule mwenye alitrend.
Mwenye alipigwa kichwa kwa ukuta.
Huyo jamaa.
Ojwang.
Ojwang. Baba Ojwang alikuwa anasema eti Eriko alitoroka na 10 million.
Basi baba Ojwang alikuja aka apologize baadaye akasema alidanganywa.
Alidanganywa na Eriko.
Kuna watu walimdanganya wakasema watampatia pesa zaidi. Akasema achomee Eriko sababu Eriko ndiye alikuwa anasukuma hiyo.
Uko sure Eriko hajafungua supermarket kwa kitu? Kwa sisi.
Bro, mimi hata shida yangu hata Eriko akifungua supermarket ama lodging ama nini. Kama alikupata ukiwa nothing na akakuinua akakufikisha mahali, hata kama amepata kakitu kutoka hapo. Bro, wewe ulikuwa na hiyo kitu. Si amekusaidia?
But si ametumia huyu mtu.
Okay, sasa angekuacha ukufe huko basi. Angekuacha ukufe huko. Si afadhali akutumie usaidike na yeye, kwani pia yeye ako na familia basi. Juu anatumia mafuta kuzunguka mpaka Lodwar kusaidia watu. Yeye ni mfanyikazi wa serikali. Umeona Eriko akipatiwa pesa na serikali?
Eriko ni kijana wa mkono wa Jimmy Wanjigi.
Hapana. Jimmy Wanjigi ni ng'ombe mzee ilikataa. Sana.